Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa viumbe ambao wako hai. Lengo na makusudi kufika katika viwanja hivi ni kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wake. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuhitaji kwa bahati nzuri.
Naitwa David.
Unaitwa David au Daud, yani original name ni Daud, wazungu wakaipinda wakaita David. Asante sana. Mimi ni Muislamu.
Mimi ni Mwidivine.
Divine Church maanake iko under Christianity, yani wewe ni Mkristo lakini unaenda kanisa ya Divine Church, ndio hiyo?
Ndio.
Asante sana. Huko katika Divine Church mnamjua Muhammad, msaiambiwa labda Muhammad nani?
Tumeshaambiwa lakini nilikwambia naendanga church lakini niliendanga kitambo sana.
Oh, siku hizi hauendi. Zamani ndio ulikuwa ukienda kanisa.
Eh,
Asante sana. Kama ulikuwa ukienda kanisa zamani ukakaa ukaona hautakuwa ukienda kanisa,
hapana, kuna vile ilikuwa kidogo kidogo tu ndio nikaacha.
ukaacha, kilichosababisha uache nini na haukuamua ukuje ukuwe Muislamu? Wewe uliacha kwenda church na hujaenda kuwa Muislamu, ni sababu gani?
Sababu ilikuwa moja. Tulikuwa na matanga hapo nyumbani. Kitu ile walitufanyia ndio haikuwa poa.
Oh, kwani mlikuwa na matanga? Kwani ilifanyika nini? Walikataa kuzika aliyefariki ama ilikuwa namna gani?
Walikuwa wanajivuruta vuruta tu.
Oh, so mtu akifa wanajivuruta kuja kuzika, hawataki kuharakisha kwa sababu labda hamna pesa, wanataka muwalipe ndio waweze kuzika. Sasa katika Uislamu kuna mambo matatu yanafaa kuharakishwa. Moja ni mtu akitaka kujiunga kuwa Muislamu, ni jambo ambalo linafanywa haraka, mtu anakuwa Muislamu. Ya pili ni mtu anapotaka kuoa, wanaharakishiwa, wanafungishwa ndoa. Ya tatu ni mtu akifariki anaharakishiwa na Waislamu, anazikwa haraka. Hiyo ndio inakubalika katika Uislamu. Yaani hayo mambo matatu lazima yaharakishwe. So nyinyi kuweka mwili kisha wanakataa kuja kuzika ndio waweze kuwaitisha pesa pia ni makosa, kwa sababu hata Biblia inasema mtu akifa anafaa azikwe siku hiyo hiyo, sio kuwekwa. 5:5 Matendo ya Mitume. Nipe nikusaidie. 5:5 Matendo ya Mitume.
5:5 mwalimu wangu.
Asante sana.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Nataka uangalie sana vizuri, na ndio tunakuambia ujiunge katika Uislamu, achane na hizo dhiki. Sasa inasemaje?
Inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Sikiza, watu walipokuwa wanakufa nini kilichokuwa kinatokea?
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia hayo maneno ya kuwa Anania amefariki.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe, wakaenda nje wakamzika. So Muislamu akifa hakuna mambo ya kuwekwa sijui sanduku sijui kucheleweshwa hivyo, mlikuwa mnachelewesha marehemu aliyefariki. Inafaa mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. So nyinyi mlifanya makosa pamoja na hiyo kanisa, na ndio wewe unaona unachokeshwa na huko, kwa sababu wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inafaa uje uwe Muislamu. Waislamu mtu akifa hakuna mambo ya kuvutania vutania, hapana. Ni mtu anaenda anaoshwa, akimaliza kuoshwa anakafiniwa na kitambaa nyeupe ambayo inaitwa sanda, kisha anapelekwa kaburini. Hayo mambo yanakwisha. Napata vizuri. Kama alikuwa ni mtu wa kheri, anapatana na kheri yake, na ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Pata vizuri eh? Kwa sababu hii dunia tunaishi awadhimu, yani dunia tunaishi, lakini mwisho sisi wote tutafariki, uwe mtu aina gani, lakini mwisho tutafariki. Lakini swali ni je, ukifa unakufa ukiwa na hali gani? Hiyo ndio swali ya kujiuliza. Anipata vizuri eh? Leo unajiona kijana ndiyo, kesho utazeeka, Mungu akikupa umri. Tena tunaomba tukipata umri, Mungu atupe umri mrefu wenye baraka. Anipata vizuri eh? Yaani kila kitu katika Uislamu unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie iwe nzuri. Ukipata mali unamuomba Mungu akupe mali yenye kheri. Unapata vizuri kila kitu. Ukipata watoto unamuomba Mwenyezi Mungu akupe watoto walio wema, kwa sababu unaweza pata watoto pia ni kisirani.
Ukipata mke muombe Mwenyezi Mungu akupe mke mwema ambao unatulia. Ukifika nyumbani unatulia. Kuna watu wanaingia nyumbani saa 8 ya usiku kwa sababu hataki kwenda mapema, kwa sababu akiingia tu mke anamkorofisha. Unanipata vizuri eh? So kila jambo ukiomba Mungu muombe akupe jambo la kheri, jambo nzuri. Unanipata vizuri? So nyinyi hiyo uliopitia katika divine ni kwa sababu ulikuwa umetoka njia, wewe ukatoka, yani ukawa wewe si Muislamu, umeenda katika sehemu ambayo siko. Leo uko na bahati kubwa, unafaa urudi katika Uislamu, uwe Muislamu. Tunapokuambia urudi katika Uislamu ni kwa sababu watu wote wanapoumbwa na Mwenyezi Mungu anawaumba katika sitra ya Uislamu, wanakuwa ni Waislamu, lakini wanatolewa na wazazi wao, ndio anaenda anakubatiza, anakutoa katika Uislamu. Na ndio unaona mtoto leo hawezi kusilimishwa. Mtoto akitaka, yani mama ama baba wakiwa Waislamu wakisilimu, watoto wanapewa tu jina kwa sababu wale ni Waislamu asili yao. Na wewe tunakuambia urudi katika Uislamu kwa sababu ni asili yako ulikotoka. Unasemaje ujiunge uwe Muislamu? Kwa sababu sioni kinachokuzuia. Na Uislamu ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu ametupendelea tuwe Waislamu. Yaani katika vitu vyote Mwenyezi Mungu ametujalia na akatupendelea tuwe Waislamu. 5:3 Qur'an. Nataka kaka yetu asikize vizuri. Manake kule ukiona na watu wengi wamechoka na kanisa, sio wewe tu. Mimi najua watu wengi hawaendi, sio wewe tu ati ndio uendi. Kwa sababu mambo mengi yanayofanyika ukiwa ni mtu ambao unatafakari, unatumia akili zako, utaacha. Sikiza inasemaje Qur'an?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo Mwenyezi Mungu anasema amekamilisha Uislamu, amekamilisha dini yetu.
na kukutimizieni neema yangu,
Na tena Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Yaani Mungu ndiye ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Na ndio unaona Uislamu haina kasoro yoyote. Waislamu wanaweza kuwa na kasoro kwa sababu Waislamu ni binadamu, lakini Uislamu hauna kasoro yoyote. Uislamu umekamilika. Lakini Muislamu anaweza kuwa na kasoro kwa sababu ni binadamu na hakuna binadamu aliyekamilika. Lakini Uislamu umekamilika, hauna dosari. Leo mimi nikiwa Muislamu Mkikuyu, nikiingia sehemu yoyote kuna msikiti, nitaingia na niweze kuabudu. Lakini wewe ukienda sehemu ambayo hakuna Divine Church, sijui kama utaweza kufanya ibada. Utaweza kweli?
Hapana,
Huwezi, mpaka utafute divine. Na divine ni hapa Kenya ndio iko tu, ukienda nchi zingine unakosa. Lakini nchi yoyote mimi nikipata msikiti nisikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, najua haki iko, naingia na muabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu mmoja peke yake, ambao Waislamu hatubaguani kwa ukabila, hatubaguani kwa rangi. Na ndio unaona tukiingia msikitini, uwe ni mzungu uwe ni nani, lugha inayotumika ni Kiarabu. Yaani kila Muislamu ni wajibu kusoma. So ukiingia tu unaelewa chochote kinachoendelea. Lakini wewe ni Mluya, umeenda Central hapa Kenya, ukaenda kanisa wanaongea lugha ya nyumbani, wewe utaelewa chochote?
hautaelewa.
Huwezi. Wala vizuri. So Uislamu ndio unity na ndio imeletwa kwa ajili ya watu wote. Yaani Uislamu ni dini yako. Unasemaje ujiunge uwe Muislamu? Na hakuna kubeba, hakuna Uislamu sio kubebeshwa mzigo wala nini. Nanipata? Uislamu, kuwa Muislamu ni maneno mawili, kusema umekubali Mungu ni mmoja na umekubali Muhammad mtume wa Mungu, umekubali manabii wote. Ungependa kujiunga kuwa Muislamu au una swali yote?
Ningependa kujiunga.
Au ungependa kujiunga? Hebu nyanyua kidole hivi. Manake naona Sheikh Ali alianzisha hii kheri bana, amesukuma gurudumu vizuri sana. Hebu weka kidole hivi. Asema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadi an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo
Sema nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Sasa kwa hayo maneno machache usawa kuwa Muislamu. Yaani Uislamu sio lazima uingizwe kwa maji. Leo tukisema tukuweke kwa maji, kuna kibaridi, utapata limunia. Yaani maneno machache usawa kuwa Muislamu. Tena ajabu, makosa yote uliyotangulia kufanya yote umefutiwa, kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia. Wakati wa ujahilia maana yake wakati ulikuwa haujui. Sasa kitabu yako inakuwa ni mpya kabisa, umesamehewa madhambi yako. Yaani umekuwa kama mtoto mdogo namna alivyozaliwa. Pata vizuri eh? Sio karibu sana katika Uislamu. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Sawa eh? Utasikia mtu anaitwa Muhammad. Utasikia mtu anaitwa Isa. Isa ndio jina ambao mmepindua mkaliweka mkasema ni Yesu. Pata vizuri? Tunampenda mpaka Yesu tunachukua jina yake. Unasikia Muislamu anaitwa Isa. Unasikia Muislamu anaitwa Yusuf. Muislamu anaitwa Zakaria, Suleiman, Daud. Unaona? Anaitwa Idris, anaitwa Ibrahim, anaitwa Ismaili, Isaka. Ungependa jina gani?
Ibrahim.
Ibrahimu. Mashallah. Tena Ibrahimu jina kubwa sana. Mungu anasema makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania walakin kana hanifa muslima. Karibu Ali hapa. Sasa hii ni ile kitabu ambayo tunawaagizanga Waislamu mashallah ya sala. Hebu enda na huyu kijana. Huyu anaitwa Ali, kijana mzuri sana mashallah, atakupa utaratibu vizuri, tujue namna utapata masomo na kila jambo. Karibu brother, nafasi ya kwako. Mashallah.
Mimi niko na swali.
Karibu sana. Mimi najua wewe maswali yako uko sangi.
Mimi niko na swali.
Karibu, usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Justus.
Justus. Asante sana. Mimi Muislamu.
Mimi Mkristo halisi.
Wewe Mkristo halisi.
Yeah.
Kisikia halisi maana yake kuna wale ambao nusu nusu. Ya nusu nusu.
Nusu nusu.
Huyu halisi huyu.
Kabisa.
Asante. Injika maswali.
Swali langu ni hili. Wakati unasema we mwenyewe umesema hapa saa hii eti dini ya Kiislamu ni dini iliyokamilika, ili hali sisi Wakristo tunajua ya kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu, ndio maana tukaitwa Christians, we are the followers of Christ. Swali la pili,
Huwezi enda swali ya pili kabla hujauliza ya kwanza.
ngoja nielezee,
Uliza ya kwanza tuende ya pili.
we are the followers of Christ. Na katika Ukristo inasema ya kwamba if you are a follower of Christ then you are being baptized in water, yani meaning that you die with Christ and you resurrect with Christ. Wewe umeambia jamaa mwingine hapa si lazima ubatizwe. Ndiposa uitwe Mkristo, lazima ubatizwe ndani ya maji mingi, ufuate ule mfano wa Yesu.
Asante sana. So ili mtu awe Mkristo lazima abatizwe kwa maji mingi ndio awe Mkristo. Unaweza nisaidia wapi wanafunzi wa Yesu walibatizwa ndio wakawa Wakristo? Wanafunzi wa Yesu 12.
Yaani wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafunzi. Sisi tunafuata footsteps za Kristo, ndio maana tunaitwa Wakristo. Yesu alibatizwa ndani ya maji mengi.
Sina tatizo. Nimeuliza hivi, umeniambia ndio uwe mfuasi wa Yesu, ndio uwe Mkristo, lazima ubatizwe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamfuata Yesu au walikuwa wanafuata nani?
Wale walikuwa wanafuata Yesu na walikuwa wamefunzwa neno.
Asante. Twende polepole. Wapi wanafunzi wa Yesu walibatizwe katika Biblia? Ushahidi uko wapi? Wanafunzi wale 12 wapi walibatizwa?
Wewe nataka unieleze mahali penye umesema si lazima ubatizwe, ili hali tunajua ukitaka kuwa Mkristo hata muumini yoyote lazima ubatizwe kwanza, meaning that wakati umebatizwa inamaanisha ya kwamba zile dhambi ulikuwa umefanya umeziacha. Hata Yesu alibatizwa hata hakuwa mwenye dhambi, kumaanisha amejiunga katika misheni ya kuhubiri. Sasa wewe unasema Waislamu si lazima wabatizwe. Unawezaje toa mtu shambani umwambie ni Mkristo? Kwani Ukristo sio kitu kenye unaamuka leo unasema mimi ni Mkristo. Lazima ujicommit.
Asante sana. Mimi nimemweleza sio lazima mwanadamu abatizwe kwa sababu Mhubiri 1:9. Twende polepole tu aelewe. Mhubiri 1:9.
Kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu hawajabatizwa. Mariamu mwenyewe hakuna mahali amebatizwa. Sasa utabatizwa hata Yohana Mbatizaji mwenyewe.
Hata Yohana Mbatizaji mwenyewe hakubatizwa.
Tulia, 1:9 Mhubiri.
Alibatizwa.
Mwalimu wangu, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Pole pole tu. Ehe.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Mungu anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Teremka.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
Na yaliyotendeka huko zamani ndiyo yatakayotendeka. Ehe.
wala jambo jipya chini ya jua hakuna.
Mungu anasema hakuna jambo jipya chini ya juu
Mahali ubatizo imetajwa chini ya jua ni hata wewe uko chini ya jua, lakini ijasema mahali ubatizo imetajwa ndio nataka nione
kabisa. Ndio nataka kuja huko, wala usiwe na wasiwasi.
chini ya jua.
Mungu ametuambia yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako.
Mbona Yesu basi akabatizwa?
Tutakuja kwa Yesu, usiwe na wasiwasi.
Mbona alibatizwa? Biblia yetu tunasoma vizuri, inatueleza.
Tutakuja kwa Yesu.
Hii yenu labda mumeikoroga kiasi, so that
Hakuna shida, hakuna shida. Takuja kwa Yesu. Nauliza tu, hakuna shida, utaleta yako.
ningeleta yangu
Nataka tuelewane polepole. Musa unamjua, Ibrahimu unamjua?
namjua mpaka Yesu namjua.
Kabla ya Yesu, wale wengine waliotangulia unawajua, Ibrahimu, Isaya, Yeremia.
Hao ni mitume, hao ni mitume wa kwanza.
Asante. Hao mitume wataenda motoni, wataenda kwa Mungu?
Hao tayari wataenda kwa Mungu,
Asante, walibatizwa?
lakini Mungu hiyo agano la kale.
Labda kabla hujaleta, lakini angalia, wacha tuende polepole ndio na mimi nikufahamu. Usinikandamize kwa sababu I'm an innocent, nataka nielewe. Sasa kama wale wataenda kwa Mungu na hawakubati,
Unajua ubatizo imekuja kama Yesu amesaliwa, New Testament.
ndio
Ile ya Old Testament walikuwa wanaongea na Mungu direct ama signs, haikuwa na haja ya kubatizwa. Sasa hii tuko kwa agano jipya, wewe unanirudisha agano la kale.
asante, ndio nataka nije polepole. So agano la kale ilikuwa sio lazima ubatizwe ndio uende kwa nani?
Lakini Yesu amekuja tupite kwake.
Hii ya Yesu takuja
Sasa hatuko kale, saa hii tuko agano jipya bana.
asante.
Century ya saa hii ni gani?
Asante, wala sina shida.
Unaturudisha ya mababu.
Asante. Sasa nakuja kwa hii agano jipya ambao uko nayo, wala sina tatizo.
Yeah.
Nataka tuelewane polepole ndio nikuje nikifahamu, sawa?
Yeah.
Haya, wapi inasema lazima mwanadamu abatizwe?
Unajua Biblia inaniambia kwamba Yesu alikuja kutimiza maandiko, si hakukuja kubadilisha maandiko. Yesu mwenyewe alibatizwa ndani ya maji mengi, ndiposa ndio maana wakati tunaomba tunasema kupitia jina la Yesu la Mwana Roho Mtakatifu, ndio tunasema amina. Huwezi enda mbinguni bila kupitia kwa Yesu. Hii ingine mnasema Muhammad, hiyo ni ile ya ku
Ngoja kwanza, usi nini, kwa sababu we unarudi nyuma. Watu walienda kwa Mungu kupitia Musa, wakati wa Musa Yesu hayuko. So sio lazima upitie kwa Yesu. Na tumeelewana, nataka tuende tukielewana. Usije ukaweka block. Nataka unifafanulie polepole.
hapo hapo, ngoja ngoja ngoja.
Sasa tumeingia kwa ubatizo tena umeruka kwenda kwa Mungu. Swali mimi nimeuliza, swali nimeuliza.
Hii ya kusema eti walipitia kwa Musa. Musa alipewa wana wa Israeli akawaongoza. Aliona Kanani ndio ile, lakini hakuingia.
Sina tatizo. Nimeuliza tu, si wale watu waliomkubali Musa wataenda kwa Mungu?
Yeah. Wenye walikubali kufuata nyayo za Musa walienda mbinguni, walikuwa wawili, Joshua na Caleb. Lakini Musa hakuona mbinguni, alikufa hapo jangwani. Aliambiwa Kanani ndio ile, lakini you won't enter.
Wataingia.
Kuna mahali hatujaelewana.
Yeah.
Siku ya kuingia paradise ni siku ya mwisho, hiyo wataingia, wala sina huko. Niko hapa kwa Bwana Yesu ambao unasema wapi Yesu anasema huwezi kuingia ufalme wa Mungu mpaka ubatizwe. Nataka nifahamu tu polepole, kwa sababu sisi katika Uislamu hakuna ubatizo. Ndio nataka unifahamishe, kwa sababu mimi ni innocent, nataka nifahamu.
Yeah.
Hebu nifahamishe, kwa sababu ninaposoma Biblia inaniambia sio lazima nibatizwe. Ufalme wa mbinguni unaingiwa namna gani? 17:3 Yohana. Tulia, utanipa ya kwako, usiwe na wasiwasi.
Basi
Tuulize Yesu, mtu kuingia ufalme wa Mungu ikoaje katika Biblia?
17:3 mwalimu wangu, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Hey.
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Na uzima wa milele ndio huu. Ukisikia uzima wa milele inaitwa eternal life. Yesu anasema ndio huu hadharani. Ufanyeje?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hey. Hey. Allah, kumbe Yesu anasema ili upate eternal life ni umjue Mungu ni mmoja wa pekee
wa pekee
na ujue Yesu alitumwa na nani?
Yesu ni mwana wa Mungu
Rudia. Ndio unaona
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
hey. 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 Allah, kumbe utujue Mungu ni mmoja wa pekee na Yesu Kristo alitumwa na nani?
na Mungu
Tutapata uzima wa nini?
Wa milele.
Wapi kubatizwa hapo?
Kubatiza, ukisoma hii ni Yohana. Ningeleta Biblia yangu. Unajua hii yenu inanikanganya kidogo.
Ngapi ngapi?
Unajua hii yenu unaweza kuwa mngeniruhusu nilete yangu.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Yako tunakuruhusu, wala hata
Nilete tufunue mahali ninasema ya kwamba Yesu wakati alisaliwa alifika miaka 12 alikuwa anaenda sinagogi.
lazima ubatizwe.
Ilivyokuwa kawaida yake kwenda. Wakati wazazi wake walimtafuta, akawaambia ya kwamba hamjui nilikuwa kwa nyumba ya babangu. Wakati Yesu alitoshea miaka ya kubatizwa, alibatizwa. Wakati alibatizwa na hakuwa mwenye dhambi. Wewe ni nani mwenye kama Yesu alisaliwa na bikira, hakuwa na dhambi, lakini alibatizwa. Alafu wewe watu wenye wamejaa duniani wenye wamesaliwa na mama mwenye dhambi wakataze wasibatizwe. Kama Yesu alibatizwa mwenyewe, wenye wamesaliwa na mama mwenye dhambi, maana kupitia Adam tulihesabiwa dhambi. Yesu mwenyewe hakuwa na dhambi, lakini alibatizwa. Lakini hii Waislamu mnatuambia eti tusibatizwe tutaenda mbinguni. Haiwezekani uitwe Mkristo.
Nimekueleza hakuna, sisi hatuiti wa Kristo, wewe ndio unaitwa Mkristo, wala sina tatizo.
Mimi ndio Mkristo.
Mimi nilikuwa tu nataka unieleweshe, nikakwambia watu wanakuwa safi kwa sababu ya kubatizwa au kwa sababu ya maneno ya Mungu.
Yes, sio.
Hebu kwanza nieleweshe.
Unajua ya kwamba kitu ya kwamba hata Paulo wakati alikuwa anafunza wale wanafunzi wengine wenye alikuwa anafunza, aliwafunza kwanza maandiko. Walipofunzwa maandiko walibatizwa, wakakubali kwa kubatizwa, ndiposa wakaitwa wana wa Mungu.
Asante sana. Sasa nataka unieleweshe kidogo, kwa sababu kuna Wakristo katika Ukristo, mi naona kama Katoliki hawabatizi watu kwa maji mengi, wanachukua maji kwa besheni wanamwagilia. Kuna wengine wanaweka moto, watu wanapita. Sasa swali mimi najiuliza pole pole, ni ubatizo gani ambao upo wa halisi? Kabla sijaingia kwa maana.
Ni ule wenye Yesu alibatizwa wa kusamishwa ndani ya maji mengi.
Asante. So hawa, ngoja usiulize ingine kwanza, tumalize moja tuende kwa nyingine.
Na swali langu lingine
Mimi ni silolana. So ukiona watu ambao wanaweka kama Katoliki wanaweka maji wananyunyuzia watu, hao si Wakristo.
hiyo sio batizo.
Hiyo sio ubatizo, sio Ukristo hiyo.
Hiyo sio Kristo.
Kwa hivyo wana dhambi nyingi.
Na swali langu ni hili.
Kwa hivyo wale
Haya, nataka unifungulie mahali penye hiyo hata Biblia imeandika eti siku ya kuabudu ni Friday.
asante sana. Sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wafuasi wa Qur'an. 62:9 Qur'an. Anataka wapi? Nasema siku ya Ijumaa muende mkaabudu. Mimi nakupa.
Sio kuabudu yenye Mungu alifanya uumbaji wake kwa siku sita, ya saba kastarehe.
Sasa Mungu ambaye tunayeabudu hastarehi.
Achoki.
Sasa huyo sio ule wewe unaabudu. Yaani Mungu tunayemwabudu hachoki, hastarehi. Yaani ati aende akule starehe? Hapana, huyo Mungu sisi hatuabudu.
Hii siku ya kupumzika, yani ya kuabudu.
Mungu hapumziki.
Siku halisi ya kuabudu ni gani? Mimi najua ni Sabato.
Siku halisi ndio nataka nikuonyeshe, si ndio hiyo umeniuliza siku ya kuabudu 62:9 Qur'an.
Na wewe unajua gani? Yeah. Yeah.
Mbona vitu vyepesi?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tena wewe kijana mzuri, sikiza vizuri.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
tunaambiwa twende upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na tuache biashara. Ndio ukiingia mahali kuna Waislamu, anafunga duka lake, hata ukija na pesa ngapi hawezi kukuhusia. Malizia baba.
Inaendelea kusema kufanya hivi ni bora kwenu. Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Wewe umeniuliza wapi nasema muabudu Ijumaa, ipo, lakini sisi katika utaniambia hata bado sijakuuliza yako.
Acha mimi nikwambie sasa yangu. Mahali penye inaonyesha.
Unaona, si twende pole pole, sijakuuliza yako, wewe unataka kunijibu na sijakuuliza yako, sijauliza
Pole pole pole. Basi wewe niridhishe na mimi nikuridhishe mahali imeandikwa.
yako nitauliza nikitaka, sawa?
Yeah, basi. Yeah.
So sisi tumeamrishwa tuende kuswali Ijumaa, lakini sio Ijumaa peke yake.
Na mimi niku Yeah.
Tunaambiwa tufanye ibada kila siku 24:36 Qur'ani.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu,
Mpe vitu pole pole tu,
waonekane kwa kusali nyakati tano.
waonekane katika kusali nyakati tano.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Tunaswali nyakati tano: asubuhi saa 7, saa 10, saa 12:30 na saa 2 ya usiku.
Unaona, siku mara tano kwa siku. Kila siku tuko msikitini mara tano. Hata sasa hivi tumetoka msikitini tukakimbia hapa, na leo ni Ijumaa, ni Jumamosi. Malizia baba.
Na humo litajwe jina lake,
Na humo yani tupatikane msikitini mara tano, na humo msikitini litajwe jina la Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malizia baba.
yaani misikiti humtukuza humo asubuhi na jioni.
Tunamtukuza Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni kila siku. Leo Jumamosi tumetoka msikitini kuabudu Mungu. Kesho Jumapili tunaenda msikitini mara tano. Ijumaa tunaenda msikitini mara tano. So sisi Waislamu tunafanya ibada yetu kila siku mara tano.
Nakwambia kwamba mumesema msikiti. Mimi kenye najua Yesu alikuwa anaenda synagogue kila Sabato, na synagogue najua ni mahali pa Wakristo, mahali pa kuabudu. Wewe umesema ni msikiti.
Mimi nimekutolea ndani ya Qur'ani, sisi tunaenda msikitini mara tano.
Mimi
Wewe umeanza kuniambia Yesu alienda sinagogi, sijui akafanya nini na sinagogi ni kanisa. Hii mambo yote ulitoa wapi sinagogi ni kanisa? Angalau tupe basi tusome
soma Exodus chapter 20 kuanzia 1.
21 Kutoka mahali inasema sinagogi ni kanisa. Mbona vitu viko wazi kaka? Tuko karne ya 21.
Siku ya kuabudu, siku ya kuabudu.
Saa hii watu hata wasumbuki sana, wanaingia kitu inaitwa AI. Wakitaka kujua kitu AI chap, analetewa kila kitu. Yaani tuko karne ya 21, mambo yako wazi. Hebu msomee tusikie 21 Kutoka.
21 kwenye kuandika. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Asante. Nilie katika
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Asante.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Twende mpaka ngapi kaka?
Mpaka 8.
Mpaka 8. Ah, teremka.
8 hapo. Soma basi mahali Sabato inatajwa.
Msomee.
8.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Ungesema hivyo.
Hiyo hiyo.
Ah, msomee 8.
Si ndio maana hiyo ndio amri.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Si Juma.
Siku ikumbuke siku ya Sabato, Sabato uitakase.
Si ikumbuke. Soma hiyo hiyo. Sabato itakase. Sasa nimewasomea mahali imesema siku ya Sabato.
Sasa Sabato sisi hatuna shida nayo.
Sabato Ijumaa ikianza, Sabato ni siku kabla ya Ijumaa. Hiyo ndio kama leo.
Ni siku gani tueleze?
Si umeona Biblia ndio hii?
Siku gani
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Hakuna shida. Hakuna shida, sitaki uende mbio. Nataka haina shida.
Alafu soma kuelekea 9.
Kabla tuenda 9, hawa Wakristo wote wako hapa, tulia, hakuna shida.
Ndio tuelewe ukweli, tujue ukweli.
Hawa Wakristo wote wako hapa wanataka kulana.
Hatujajua kupinduliwa, tumekuja kujua ukweli.
Nauliza swali, Sabato ni siku gani?
Si ndio hiyo? Soma kuelekea chini.
Ni siku gani? Bado hujatupa ya leo ni siku gani?
Ya leo, ya leo, ya leo ni Sabato. Ni Jumamosi.
inaitwaje?
Asante. So wale Wakristo wanaoenda Jumapili wamepotea?
Sasa hivyo ni siku ya kuabudu ya leo.
Nataka ngoja, sina shida.
Ni leo.
Unajua tunafundishana, nataka unielimishe, sawa? Mimi hata sina shida, si tumekuja kuelimishana.
Kabisa.
Wewe unaniambia wewe Muislamu unaenda Ijumaa umepotea, kwa sababu siku ambayo inafaa kufanywa ibada ni Jumamosi. Sasa swali yangu ikawa ndogo, pia Wakristo ambao wanaenda Jumapili nao wamepotea?
Ni Biblia imesema.
Ndio nakuuliza wewe, kwani unaficha kaka?
Unajua Biblia inasema usihukumu.
Si umeniambia nikunifunze. Asante. Kama uhukumu, mbona unanihukumu mimi basi Muislamu?
Usihukumu. Endelea kusoma kuelekea chini.
Sasa
Fanya kazi kwa siku 6.
ndio nauliza, wala sina shida.
Ndio soma, soma, fanya kazi kwa siku 6.
Teremka baba.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Asante.
Siku sita fanya kazi.
Ehe, 6.
Ngoja kwanza, kama utakuwa na swali utamuuliza.
Siku 6 zako fanya kazi.
Fanya kazi.
Endelea tu.
Lakini
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Kabisa. Yote kabisa. Hiyo hiyo. Ya
Wala sina shida. Hii siku ya saba umeniambia ni Jumamosi.
Jumamosi.
Asante. So wale Wakristo wote wataenda kesho Jumapili, maanake tujue hao Wakristo wamepotea.
Ni hivyo.
Ni wewe utueleze, mbona unaficha?
Mimi naenda na Biblia venye imesema.
Ndio nauliza ili wasikie.
Ukinionyesha mahali hata wamesema tunabidi kwa Biblia ni sawa.
Ngoja, wala sina tatizo.
Mimi nimekuonyesha Sabato.
Nataka tufunzane kwa sababu hao Wakristo wote wanataka elimu. Sawa?
Ndio wewe unafundisha hao Wakristo ambao wanaenda Jumapili wamefanyaje?
Na hao wanionyesha mahali pameandikwa Jumapili, mimi nimewafafanulia.
Sema tu usione haya. Sasa huyu sasa tutafunza watu hivi kweli? Huyu
Wamepotoka, wamepotoka kutoka kwenye zizi.
kupotoka ama wamepotea?
Sio kupotea, ni kupotoka kwenye zizi la Mungu.
Oh, so asanti.
Zizi la Mungu lilikuwa Sabato, ikopotoshwa.
Manake tumekuja kufundisha watu.
Yeah.
So Wakristo wote wa Jumapili kwa sababu wamepotea wataenda moto? Si uko hapa Mkristo, sio mimi, kwenu wapole.
Wamepotoshwa, wamepotoshwa.
Sasa mbona mna huyu ni Mkristo?
Si tumesoma andiko, tumesoma andiko, tufuate maandiko,
Ngojeni, mimi hata sitaki muwe na haraka, na tunaenda polepole na Mkristo ako hapa ndio anatueleza, ndio tunafuata maandiko.
tufuate maandiko, tufuate maandiko.
So wale watu ambao ni Wakristo wa kweli dunia mzima ni Wasabato peke yao. Hii maiki haisemi ama imekuwaje?
Inasema maandiko inasema ya kwamba hata mbinguni tutapumzika sabato kwa sabato.
So wewe unatangazia, sina tatizo. Unajua mafunzo hayana aibu. So wewe unasema hawa watu wote ambao si wa Sabato, Wakristo wa ukweli duniani ni wa Sabato.
Haya na wa sabato
Ukiona Mkristo wa Jumapili huyo amepotea,
atueleza ametoa wapi?
naona unaficha ficha. 4:4 Waebrania. Au tuende kwa maswali mengine. Maanake kaka mzuri, alafu narudi wewe. Unajua huyu anawakanyaga nyinyi, wewe mtu wa Jumapili naona unaumia. Sio, usiwe na wasiwasi. Sawa. Safiri nyanja baba.
Nene mwalimu wangu inasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Kumbe Mungu alikuwa amenena siku ya saba mahali fulani hivi, akasemaje?
Mungu alistarehe siku ya saba,
Akasema ati Mungu alistarehe siku ya saba. Teremka.
akaziacha kazi zake zote, na hapa na hapo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani.
Allah. Kumbe wakati tumekuja kwa Waebrania tunaambiwa kwa sababu Sabato wale waliopewa walivunja na Mungu akaweka ahadi hawataingia rahani ya Mungu. Mungu anaweka tena siku fulani.
Sio haya, sema.
Sio fulani, ni sabato, ni sabato.
Rudia 4:4 pole pole.
Kwa maana imenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba,
Asante. Mungu amestarehe siku ya saba. Hiyo ni siku ilinenwa sehemu fulani.
akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa sababu neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena, aweka tena, aweka tena siku fulani.
So Biblia inatuambia kuna siku fulani iliyowekwa.
Yaani aruke sabato tena aweke fulani.
Sio sisi tumeandika. Hii mwandiko wa Biblia sio ya kwangu. Unajua mimi hata sina shida na hiyo Sabato, sawa eh? Kwa sababu mimi ni Muislamu naabudu mpaka Sabato. Leo Jumamosi nimetoka msikitini, kesho Jumapili niko msikitini, Monday niko msikitini. Mimi Muislamu alhamdulillah, kila siku niko msikitini na muabudu Mwenyezi Mungu. Wale nilikuwa nawahurumia watu wa Jumapili ambao umesema wataenda motoni kwa sababu wewe ni msabato. Unaona, ndio nilikuwa najaribu kuwachomoa angalau wakuje wasilimu, wasikae huko wakaenda motoni, kwa sababu wewe tayari ushawapeleka motoni. Sasa huyu Yesu nataka nimalize, alikuwa akitimiza hii sabato yake katika nyumba gani?
Alikuwa anatimiza katika sinagoge.
Sinagogi. 4:16 Luka. Tumalizie tusikie kaka yetu naye vipi anamwaga vitu. Namuona hata ameweka Mariamu pale. Safiri.
4:16 mwalimu wangu. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Ana siku ya Sabato
na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu pia alikuwa akienda kwa sinagogi.
Sinagogi, kanisa.
Na sinagogi nini haswa? Kanisa. Hebu niulize mimi Biblia kwa sababu mimi sina habari. Kuna watu waliandika Biblia wakaweka maneno magumu.
Usiangalie kutoka nyuma.
Oh, nisiangalie kutoka nyuma.
Kutoka nyuma itaniambia msikiti.
Asante.
Najua hiyo utanipeleka hapo.
Oh, kumbe unajua.
Hapo utanipeleka hapo najua.
Ulitoa wapi ni kanisa?
Lakini ningeleta ile yangu ingeniambia ni kanisa.
Asante. Kwako ni mbali. Ah, hakuna shida.
Ufungue kutoka nyuma.
Kwako ni mbali.
Si mbali vile, lakini
Unaweza ukakimbilia na ukalete tukiwa hapa.
unajua yenu, unajua
Hakuna shida, wacha akimbia ilete, kwa sababu hatuko Meru hapa.
unajua wewe ukifungua ya nyuma, najua
Ngoja hapa, hakuna shida hapa, tunatoka saa 12:30 inshallah, Mungu akijalia. Sasa fanya hivi, kimbia uilete ili watu wapate elimu.
unajua
Elimu sio kitu ya kuficha. Kuna vitu mbili zinakupa elimu, vitu mbili sana sana inakupa elimu. Kusoma vitabu sana inakupa elimu, unafunguka akili.
hiyo
When you read too much, yani ukisoma sana inakufungua akili. So masomo ni kitu inafaa kupewa kipaumbele. Napata vizuri eh? So ungetuletea hiyo Biblia yako pia, na mimi niko radhi hata kuinunua, ambayo inasema sinagogi kanisa.
unajua hii yenu lazima muiweke kwa sababu ya faida yenu kidogo.
Wachana na hii umesema ni yetu. Hakuna, umesema hii ni yetu, lakini mwandiko sio wa kwangu.
Ni ya Kiislamu, lazima iweke
So Waislamu wanaandikanga Biblia siku hizi.
ifiche vitu zingine kidogo ndio at least ifuate watu.
Asante, utakimbilia hiyo yako utuletee. Lete saa hii. Haya, karibu.
Changamoto.
Changamka. Haya wewe kaka wewe. Wewe kaka wewe. Karibu. Tena wewe ulikuwa na maswali mengi sana. Huyu kaka wakati anauliza, angalia. Wakati huyu anauliza, huyu anakimbia hapa akinini kwa sababu
Alikuwa anataka niwaulize mimi.
Ulikuwa ushalipa haya.
tulia, usiwe na nini, karibia hapa.
Ulikuwa umelipa haya.
Usiwe na wasiwasi kaka.
Hiyo haya ilikuwa umeitoa, sio uoga kaka.
Usiwe na wasiwasi kaka. Kwanza naona uko na picha hapa umebeba. Unaona? Tulia hapa. Mbona unataka kuepa na uko Jacaranda?
Kiume usiwe na haraka.
Mimi wananiita Salim. Karibia hapa. Wanakuita nani? Kaka anaona aibu. Sijui kwa, karibu hapo, acha na huyo jamaa ameendea Biblia yake ndio atuletee.
Huyo jamaa ameendea Biblia atakuja tu. Wasi.
Sasa wewe uko na shida gani?
Kiume usiwe na wasiwasi, usiwe na uoga.
Unajua, wacha nikwambie.
Tulia kwanza.
Unajua nini?
Hakuna shida. Kulia kabla hujaniambia. Mimi wananiita Salim, ni Muislamu. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Steven
Steven, Mkristo, Muislamu?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Uko na swali ya kuwauliza Waislamu hapa? Tuko kufunzana, sio kukandamiza watu ama nini. Tuko mafunzo ili tuelewe, ambao tujue njia ya ukweli ndio hii na nini, kila kitu ni vizuri kuzungumza. Kama watu wanaweka bunge la mwananchi wanazungumza kujua nchi inaenda namna gani, mbona tusizungumze mambo ya Mungu pia? Ni muhimu kuzungumza, sisi wote wanadamu. Una swali ya kuwauliza Waislamu?
Mimi swali yenye naweza uliza Waislamu,
Na sauti upandize kidogo.
swali yenye naweza uliza Waislamu ni moja. Unajua Yesu ni mwana wa Mungu, na nasikia nyinyi mnasema Yesu mara sijui sio sijui hata niseme,
Sema tu, sema chochote, sema usiwe na uoga.
Sema chochote, si ni mambo ya dini, mbona unaogopa? We sema tu.
Usiwe na uoga, usiwe na
Waislamu wanasemaje? We unasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini umesikia Waislamu wanasemaje?
yaani kuwa free. Kuwa free.
wanasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Kabisa, na mimi nakurudia tena, Waislamu imani yetu inasimama, Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni muumbaji, sio mzazi. Ni kuumba, anaumba. So kila kitu ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Mungu si mzaaji, Mungu ni muumbaji. Qur'ani 112 anza 1. Ndio unaona tuna huo msimamo, sikufichi, kwa sababu aliyezaa ni Mariamu, si Mungu. Mungu anaumba, ndio tunamuita muumbaji. Mwenyezi Mungu anayeumba, kazi yake ni muumbaji, sio mzazi. Wanaozaa ni viumbe aliyoumba, ndio wanaojifungua, lakini Mungu hazai, Mungu anaumba. Malaika wote viumbe vya Mungu. Sikia Qur'an nasema Mungu wetu namna gani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Asante.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hiyo ndio imani yetu, iko imekita mizizi pale. Mungu hazai, Mungu anaumba. Yesu tunayemjua ni kiumbe cha Mungu, kaumbwa kwa njia ambayo ni ya kimiujiza. Hana baba lakini yuko na mama. Lakini kuna yule yuko zaidi ya Yesu ambaye ni Adam, aliumbwa hana baba na hana mama, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Mimi na wewe tumeumbwa kutokana na maji ya baba na mama, inaitwa 23 chromosome na 23 chromosome zikapatana, maji ikatoka mifupa kama yuko nayo, na ilikuwa maji maji hivi, ukimwaga hapa hata uwezi angalia, ni maji. Lakini miujiza ya Mungu ikafanya ile maji ikawa ni binadamu ambao ako na sura kama wewe, nyama, mifupa, damu inatembea, na ni maji.
Nyama, mifupa, ngozi, nywele.
Chanzo chako ni maji ambayo inatoka kwa mwanamke na inayotoka kwa mwanaume.
Ikipatana inajitengeneza yai, alafu baadaye inaanza kukua sasa. Maanake ni miujiza ya Mungu. Mungu anafanya anavyotaka.
Sasa niko na
Utauliza, ngoja amalize tu, mbona hakuna wasiwasi eh?
swali. Kwanza kama sijauliza hii swali yangu, Malaika Gabriel katika Qur'ani yenyu, Malaika Gabriel munasema ni nani?
Malaika Gabrieli anaitwa Malaika Jibril.
Jibril.
Na ndio amiri wa malaika wote, ndio analeta ujumbe kwa manabii, anatumwa na Mwenyezi Mungu kuleta ujumbe, tunamuita Malaika Jibril. Angalia vizuri, labda mchungaji naye anakunongoneza kwa SMS
Na mumeamini kuwa Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwa Maria.
kabisa. Kaja akampa habari Qur'ani 19:16 Qur'ani.
Walishafika mwalimu wangu.
Safiri Suratu Maryam. Mbona tuandike na mate wakati wino upo?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Namtaja Mariam kitabuni humu.
Namtaje Mariamu kitabuni humu Qur'ani, namtaja Mariamu. Naona mchungaji naye anakusumbua na SMS. Nataka u concentrate. Wale wazungu wanasema you cannot serve two masters at the same time. So lazima uconcentrate ndio tupate uhondo. Safiri. Hii ni Qur'ani. Ameniuliza nyinyi Waislamu kama mnaamini, ndio namuonyesha kwa Qur'ani.
Sio Biblia inaitwa Qur'ani.
19:16. Hii ni Qur'ani. Ehe.
Anamtaja Mariam kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muhuishe sheria yetu Jibril,
Ehe. Asante. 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 Muhuisha sheria yetu Jibril, ndio malaika Jibril. Teremka baba.
akajidhibitisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Asante.
Mariam akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Hey. Eh. Hey. Eh.
Ikiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi ondoka nenda zako.
Eh. Asante.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Hey. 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 Ndio hiyo. So malaika alikuja kwa Mariamu akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Huyo mwana mtakatifu si alikuwa Yesu?
Kabisa. Nabii Isa ibn Maryam.
Na huyu Yesu tuko na reasons kwa nini Yesu alitumwa kwa dunia.
Kabla tujakuja reason. Alipotumwa malaika ampe Mariamu mwana mtakatifu, tunajua huyo mtoto amekuwa ni mtoto wa Mariamu, si mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Takuja reason ya kutumwa. Sawa? Tulia. Nataka tuelewane hapa. Watoto wote ambao unawaona, ama wacha watoto, wanadamu wote unaowaona wametoka kwa nani?
Wanadamu wote si wamezaana? Si wanadamu wametoka kwa Adam na Hawa?
Kuwa mpole.
Wanadamu,
Hajataka msaada.
Hajasema usikonde, usikonde.
Mbona utauliza swali? Huu ni mwanaume.
ona, wacha tuendelee.
Nataka tuelewane hapa. Wanadamu,
Unajua unataka kunipoteza.
sija kupoteza, nimeuliza swali ndogo ili tuelewane.
Sema
Wewe utakuja baadaye. Nauliza wanadamu wote, ama wacha hiyo, nani anayepeana watoto? Chote ni kile ndio tujue.
Mungu
Oh, asanti. So Mungu ndiye anayepeana nani?
watoto.
So wewe babako na mamako walipewa na Mungu mtoto ambaye anaitwa nani? Wewe unaitwaje?
Wacha nikuambie rafiki yangu, usiende sana. Kwanza nataka tuongee kwa nini, unarudi kwa Biblia. We have Old Testament and the New Testament. So unajua nyinyi mumelean much kwa New Testament, but nataka to lean kwa Old Testament. Nasikia hiyo.
Andiko gani? Tupe andiko.
Sasa ngoja tu kwanza, ngoja kwanza. Sasa nilikuwa nasema kuna kwa sababu Yesu alitumwa na
Kuna kitu nataka nikukate. Sababu ya kutumwa tumesema tutakuja. Wewe ulikuja ukaniambia Wakristo mnasema Yesu mwana wa Mungu, Waislamu mnasema Yesu ni kiumbe cha Mungu sio mwana wa Mungu. Ikawa unataka kujua pale sababu za kutumwa tutakuja, kwa sababu alitumwa alete ujumbe wa Mungu, hiyo takuja. Lakini hapa kwanza ndio nilikuwa nataka itoke kwa kifua chako kuwa Mungu hazai, Mungu anaumba. Ndio tuende sababu ya kutumwa, ili tukienda na hiyo msururu kila mtu atatoka na elimu. Lakini tukiruka hapa turuke hapa, kila mtu hatapata ile point mahali tupo.
Sawa, eh? Sababu ya kutumwa kwa Yesu nitakupeleka, nitakuonyesha alitumwa kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Mungu. Sababu ya kutumwa kwa Musa, alitumwa kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Mungu, awatoe wana wa Israeli kuwapeleka. Hiyo takuja, lakini usajua kweli Mungu hazai, Mungu anaumba. Umeelewa?
Yesu alitoka wapi kama
Yesu alitoka wapi? Qur'ani 4:171, si ndio hiyo swali yake? Ndio tena nzuri.
Paruanja.
Para uwanja, sikiza habari. Alafu kuna kaka yuko hapa naona pia naye ana maswali. Tukimaliza atakuja, asiwe na wasiwasi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu, asante, asante.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Wewe umeniuliza Yesu alitoka wapi? Yesu ni kiumbe cha Mungu, aliumbwa na Mungu. Maana yake alitoka kwa Mungu. Na wewe ni kiumbe cha Mungu, uliumbwa na Mungu, ulitoka kwa Mungu.
unajua Mariamu, wacha tu
Ah, ngoja. Kama umegoma uniambie umegoma. Umegoma eh?
nimewacha hiyo story.
Umegoma eh? Ah, unataka msaada, si ndio? Hakuna shida. Kuna kaka alitangulia hapa. Lazima tuende na haki. Hapana. Huyu kaka alitangulia, tunaenda na haki. Hatuwezi mdhulumu huyu. Hata nyinyi mnajua huyu kaka alikuwa hapa na alisema ana swali na alikuja kitambo, acha aulize. Haki ni vizuri kila mtu apate nafasi. Mimi wananiita Salim, wala usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim. Wewe wanakuhitaji Rafael.
Naita Raphael.
Rafael Mkristo, Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, asante sana. Swali gani uko nayo? Hebu injika tulisikie
Hapo kwa Jesus mlisema eti Jesus si mwana wa Mungu,
kabisa, kwa sababu Mungu hazai.
ni mwana wa Maria.
Mariam. No.
Yeah. Lakini mimi venye najua, venye huwa nasikianga vitu, naambiwa kuna three human being.
Kuna three human being.
Three human being is in three.
Yaani wewe unajua three human being,
Human being one in three.
human being is one in three.
Ndio hiyo.
Imeandikwa katika kitabu gani? Human being is three in one.
According, wacha nikueleze sasa. Uko na mwili, uko na mwili na uko na soul na uko na spirit.
Mimi mwili niko nayo eh.
Unaona?
So na spirit ni nini hiyo sasa? Hebu tuwekee para uwanja tujue.
Spirit ni kitu unapewa na Mungu.
Ehe.
Unaona? Na hiyo ndo inakudirect, inakupea power. Unaona?
Na sura unapewa na nani?
Na soul nayo unapewa na nani?
Soul pia unapewa na Mungu. Unaona? Sasa soul yenyewe ni kitu ina desire the things of the world.
Oh, zote zinatoka kwa Mungu.
Unaona? Hiyo ni soul. Inapenda vitu zenye world zinaendelea, unaona? Ndio maana unasikia mostly setani huwa anaiba soul. Soul ni kama ni kila kitu kwako, unaona?
Kumbe setani ni mwizi eh?
Soul ni kama kila kitu kwako, lakini spirit it relies on the things of God, unaona?
Hakuna shida. What is your point? Nataka uende direct kwa point yako. Swali yako ni gani haswa?
Sasa point yangu, God also in three in one.
Oh, so Mungu ni watatu lakini ndani ya moja.
In three in one ni moja tu, lakini it is in three. God is also the Father alone, and God the Spirit, and God also have a soul, and the soul is like a word.
Hakuna tatizo. So Mungu ni watatu. Imeandikwa katika kitabu gani? Because saa hii hatutaki tuingie mambo ya Mackenzie. Watu wanaambiwa wafunge wakamuone Yesu wakufe. Tunataka tuende na evidence mahali iko. We can refer to someone anaweza kusoma hii kitabu, ndio inasema God is three in one. Unaona?
Unatuambia umetumia hesabu ya wapi?
So tunataka hatuna shida.
Mimi naye najua.
Hakuna shida. Sasa kama hatuna mahali ya kurifaa itakuwa tunawapoteza watu, kwa sababu Yesu alipoulizwa yeye alisema Mungu ni wangapi? 12:28 kitabu cha Luka. Hebu sikia maneno ya Yesu, Marko 12:28.
12.
28. Yesu alipoulizwa Mungu ni wangapi alisema ni wangapi?
Na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Hey. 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 Hey.
Yesu akamjibu, Ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Allah, kumbe Yesu alituambia Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Asante. Na wewe umetuambia ni watatu.
Ni moja but in three.
Asante, tupatie hiyo andiko inasema Mungu ni watatu ndani ya moja, ili tusome.
Ukisoma First John verse 1, yani John chapter 1 verse 1 inaongelea mambo ya nini?
John 1:1 sio First John. Kuna First John na kuna John 1:1. John 1:1 ni John 1:1.
John 1:1. John 1:1.
1:1 John.
1:1 Yohana.
Ukiona Mungu watatu simama.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Niendelee.
Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Sasa hiyo ndo unasikia in the beginning there was word, and the word was with God, and word was God.
Mwalimu,
And the word became a flesh.
I don't have any problem with that. I don't have any problem with that because sisi tunapojua Mungu anapoumba anatumia neno lake, anasema kun fayakun.
Unaona? So
Sina shida na hiyo. Wapi nasema Mungu ni watatu ndani ya moja? Kwa sababu Yesu ametuambia Mungu ni moja.
hapo ndo nataka kujua which word did became the flesh.
Umetuambia Mungu anapotamka, alipotaka hizi mbingu alisema kuwe nini?
Hiyo ni word, hiyo ni power of word.
Ndio hiyo ni word, si ndio hiyo? At the beginning there was a word. Na word ndio hiyo imeconvert ikawa fresh.
Flesh.
Sasa hiyo word Mungu alipotaka alisema kuwe mbingu, kukawa nini?
So not creation became a flesh, but that person, that word became a flesh.
Ngoja. Mimi nataka unieleweshe kidogo.
The flesh was Jesus.
So nakuja huko kwa fresh. Na pia Mungu alipotaka bingu alitamka neno, hii bingu ikabadilika, hiyo neno ikabadilika ikawa bi.
Ikawa nini imebadilika ikawa
kwa kutumia neno lake Mungu akasema kuwe na mbingu, kukawa na nini?
Nauliza hivi. Nataka tuelewe tu pole pole, nataka tuelimike. Hii bingu iliumbwa namna gani?
na with the word
Asante. So Mungu alitamka word ikawa nini?
ikawa flesh ama ikawa bingu,
Ikawa bingu, sawa? Mungu alipotaka dunia alitumia neno kukawa nini?
ikawa bingu
Ikawa dunia. So hii mchanga Mungu alipozungumza ndio ikawa hii mchanga.
mchanga.
Na Mungu alipozungumza ndio akawa ye.
Yesu
So Mungu anaumba kupitia neno la
neno lake
kwa sababu hii dunia tunayokanyanga sio
ni sio Mungu, lakini
ni kiumbe cha nani?
ni kiumbe ya Yesu, ya Mungu sasa.
Kiumbe cha Mungu.
Yeah.
Unanipata vizuri eh? Nimekwambia utulie amalize. Unajua ukisema tumtoe ni kama umemdharau na ni vibaya. Isa gentleman, sasa unajua unasema nini na yeye ni gentleman. Hajasema anataka msaada.
Kuna kitu mimi nilikuwa nataka,
Akisema atataka kutoka ndamwachilia, wala ni mtu mzima, lakini kumtoanisha nilete mwingine ni kama nini ego yake nimeifanya
kuna kitu nilikuwa nataka
Kama yule mwingine
ni ndogo.
kwenu,
amesema saidiwe.
Si hata ule mwingine amesema tu asaidiwe. Nataka tuende polepole ili nielewe. 44:24 Isaya. Mungu anakataa hawezi kuwa wawili. Sasa wewe ukiniambia Mungu ni wawili, labda uikosoe vitabu.
sio wawili watatu.
Ni watatu hata sio wawili unasema. 44:24 Isaya. Nifungulie hiyo kitabu. Hapa dagu ya kisa natumia hiyo.
Wewe umesema huyu mwingine mmoja asija kaacha hii.
Weka chini, weka chini. Ya nikuonyeshe kidogo tu, wewe usiwe na wasiwasi. Hii tuna nini?
Mungu ni mmoja,
Naweka hivyo sasa.
lakini ni utatu.
Sasa pandisha.
God the Father, God the Son,
Kuagiza najaribu kuinua.
Ikiwa nini unafanya hivyo.
God the Holy Spirit.
Haya, unaona? Mimi nataka tuende pole pole. 44:24 Isaya.
44:24 kwenye kuandika, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitadaye mbingu peke yangu,
Hey. Hey. Ukisikia peke yangu hana mwingine. Anasema nafanya kila kitu peke yangu. Sikiza anauliza swali gani?
nieneza nchi, ni nani aliye pamoja nami?
Hey. Mungu hata anauliza swali. Anasema anafanya hizi vitu yote peke yake. Ukisikia peke yake hana msaidizi. Anauliza nani huyo ako pamoja nami? So sisi tunavyojua katika Uislamu Mungu ni mmoja peke yake, hasaidiwi na yeyote, kwa sababu Mungu hana udhaifu yoyote. Sawa eh?
Hii ingine yote viumbe ya Mungu, na hata mkisema amwabudu Mungu hapungukiwi na chochote, sawa eh? Na ukifanya chochote ama ufanye maudhi ama nini, wewe ndio unajipoteza mwenyewe, sawa eh? So Mungu hahitaji msaada yoyote, mali ni yake, kila kitu ni yake. So anahitaji msaada gani? Na ndio unaona katika Uislamu tunakuambia ukitoa sadaka inakuliwa na huyu maskini, sio kama kwenu mnasema tupee Mungu sadaka, anapeleka wapi wakati mali yake ni yote? Atitolea Mungu, patia Mungu. Hapana, unatoa ndugu yako anakula yule ambaye hana uwezo, kwa sababu mali yote ni ya Mungu. Wewe utapatia Mungu nini wakati dunia yake, mbingu yake, dhahabu zake, kila kitu chake? So sisi tunavyojua Mungu ni mmoja peke yake. Qur'ani 112 anza 1. Kul huwallahu ahad. Mungu ni mmoja peke yake. Hii miungu mitatu iliyokuja ililetwa na Waroma ambao walikuwa wanaabudu miungu ya kujitengenezea ambayo ilikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Hiyo ndio Warumi walikuwa wanaabudu katika dola ya Kirumi, na Warumi wakatawala duniani kwa fikra ya kidini.
Kuna kitu nataka nikuulize hapo.
O, kabla hujauliza, Qur'ani 114 anza 1 12.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yaani yeye ni Mungu mmoja peke yake, na ndio hata Yesu alipoulizwa alisema ni mmoja, Musa alipoulizwa alisema ni mmoja. Hakuna nabii alikuja akatangaza Mungu watatu. So kusema Mungu ni watatu ni makosa. Hii ni fikra imeletwa.
Sasa hapa kwa John 1:1 walisema the word became the flesh.
Sawa kabisa.
Hii flesh ilikuwa ni nini?
Hii fresh imesema, ndio nimekueleza, Mungu anapoumba kitu anaumba kwa neno lake, inakuwa ni binadamu. Hata wewe na mimi tumeumbwa na Mungu kwa neno lake, kwa sababu Mungu anatuumba katika tumbo za mama zetu. Hakuji kwa tumbo anachukua tinini anaweka mguu, hapana. Anasema kun fayakun, iwe inakuwa
Unaona, kwa kila kitu yenye iko hapa dunia ziliumbwa na maneno, lakini binadamu ndo inakuanga na flesh.
kabisa.
So binadamu hakuumba na mdomo, alikaa chini na kaumba, unaona.
Aliumbwa na nini?
Lakini it is not a flesh. So the flesh I want to know ni ilikuwa ni nini?
Fresh aje? Yani unataka kujua namna gani binadamu hakuumbwa na Mungu namna gani?
Na fresh sio binadamu, hata ng'ombe ni
Flesh ni binadamu, unaona, inakuanga na flesh.
Because angalia Adam alipochukua hata ng'ombe ni fresh, iko na fresh, ndio tunaona ni nyama eh.
chochote kilichokuwa na uhai, mende.
Ukienda mende ni fresh, ni nyama, iko na nyama. Ukienda mbuzi iko na nyama na ni wanyama. Sasa sijakuelewa unapotelea wapi, ama ungetaka kujiunga kuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu mambo yanafunguka.
Nilikuwa nataka nijue hiyo flesh ilikuwa ni gani, ndio iligeuka ikakuwa flesh.
Ndio hiyo ni Mungu anatumia neno yake, nageuka kabisa. Mungu anaumba kwa neno lake. Alipotaka kuwe punda alisema kun fayakun, kukawa punda. Punda ako na fresh. Hakukuja ati akachukua udongo akabandika hapa, hapana. Alisema kun fayakun. Mungu anaumba anavyotaka. Huwezi kumwekea limitations za uumbaji wake kwa sababu yeye ndiye ametumba, lakini Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili au watatu.
Ni ukweli hata Biblia inasema hivyo, you should not worship any other god except me.
Unaona? Asante. Una swali lingine?
Unaona?
Except me. Yani yeye peke yake. Na Qur'ani inasema hivyo hivyo 17:22, usiabudu yote isipokuwa Mungu peke yake.
Lakini
Sasa wewe ukiabudu mwingine finali jahannam. Na ndio unaona tunatoka tunashauriana na nyinyi because tunaona ndugu zetu kwanza wa Kristo mnaenda mnapotezwa. Sasa hivi tuko na Shakahola part 2. Serikali wanakimbia kwa sababu kuna dada mmoja amejitokeza akajiita queen, akaambia Wakristo, nyinyi mambo yenu ni ya kiroho, mfunge mkamuone Yesu. Na tulikuwa na Shakahola ya Mackenzie, sasa hivi tuko na Shakahola ya mwana dada mmoja anaitwa Queen, kama hujaona pale pale. Sasa polisi wa Kenya wanapata shida kwa ajili ya Wakristo na wanaambiwa fungeni mkamuone Mungu, wakati wao sio wajanja wamwambie wewe ndio kiongozi wetu, wewe kwanza anza ufunge, ukikufa na sisi tutafuata.
Kufikia sasa wamefukua maiti 34.
Yeye anakula, wao wanafunga, wanakufa. Mungu hapendi wajinga. Mungu anataka uwe na akili, ndio akakupa akili. 17:22 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru.
Asante. Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu.
Mungu amesema tusiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. La ilaha illa Allah.
kweli hivyo ndio ilikuwa.
Sasa hiyo ndio tunakuitia uje, na mbona tunatoka msikitini tunakuita ni uje tuli.
Nataka kuuliza hapo hapo tu, na kwa nini mnaabudu Muhammad?
Na kwa nini tunaabudu Muhammad? Swali nzuri sana.
Swali nzuri sana. Swali nzuri sana. Ukipatana na Muislamu anayemwabudu Muhammad, huyo anaenda motoni kuliko Ibilisi. Muhammad haabudiwi. Muhammadu Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mungu, haabudiwi. Yesu haabudiwi, Musa haabudiwi, Ibrahimu haabudiwi. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu mmoja peke yake. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Muhammad ni mtume wa Mungu. Qur'ani 48:29 Qur'an. Muonyeshe aone kwa macho yake, asije akasema labda hakuona.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hey. Na ndio unaona ni lazima ukiwa Muislamu, hata ukiwa mtu mzima, uende usome, ili usije ukababaishwa na watu wakakwambia wewe unaabudu Muhammad, utamuuliza lete ushahidi. Qur'ani hakuna mahali inasema uabudu Muhammad, inasema tumwabudu Mungu peke yake. Yani ukiabudu yeyote partnership na Mungu unaenda motoni. Inafaa umwabudu Mungu peke yake. Na kufunga, tunafunga mwezi wa Ramadhani, tunafunga saumu.
Nataka nijue
Ngoja kidogo nikumalizie kwa hiyo, kwa sababu ndio naona mnapotezwa. Tunafunga mwezi wa Ramadhani, tunafunga saumu, tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nyinyi mliposema ati Waislamu wanabadilisha diet, ati nyinyi mtafunga siku ya 30, ndio maafa haya yanatokea, kwa sababu mwili wa binadamu unahitaji maji. Para vizuri eh? So usije ukadanganywa na wewe ukafunga ukakufa.
kwa njia gani mnapatana na Muhammad? Ni kama nani sasa?
Muhammad ni kama nani? 21:107 Qur'an. Mbona anauliza swali nzuri kaka? Muhammad ni nani kama nani? Sasa swali anataka kujua 21:107, piga fanusi yake 21:107 Qur'an. Muonyeshe kaka yetu mzuri huyu. Tena akisilimu tu tunamuita Bilal.
Bilal.
Bilal maana yake alikuwa ni sahaba mtu mweusi. Naitwa Bilal bin Rabah. Sasa habari. Kutoka hapa Afrika eh.
21.
Na ndio alikuwa muadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza habari eh. 21:107 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nisome maelezo mwalimu wangu.
Teremka.
Inasema
Muonyeshe, anauliza mbona Muhammad mna nini haya eh?
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Eh? Eh? Eh?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Eh? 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 Sasa mimi kama msapere ndio ukaona nikamwamini Muhammad kwa sababu Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lilalamin, mafasirina wanasema ni kwa kila kiumbe ambacho kinapumua. Ndio ukaona mtu mweusi kama mimi kutoka Central nikasema Muhammadu Rasulullah, Muhammad mtume wa Mungu, kwa sababu katumwa kwa ajili ya watu wote. Alafu katika Uislamu hakuna ubaguzi wote. Ukienda msikitini leo ukawahi kiti hakuna kiti pale, lakini kuna viti utapata labda msikitini, unaweza ukapata viti mbili au tatu. Sije ukajiuliza ni za nini. Ni kwa sababu kuna watu wanaitwa wanakuanga tunawaita wanakuwa na walemavu.
Wagonjwa au walemavu,
Hiyo neno ndio ilikuwa inanitoka.
Sasa nataka nijue kwa Muhammad
Yani wanakuwa na ile challenge ya nini, inawekwa kiti pale, akija anaweza kalia, lakini tunapeleka ni mtume kwa ajili ya watu wote.
tumwa mtume, lakini alikuwanga prophet
Ndio prophet hivyo, ni nabii. Ni nabii, ni mtume.
na
ni nabii na ni mtume.
Zote mbili yuko nazo.
so I want to know what Muhammad prophesied because I've never heard about the prophecy about Muhammad. What Muhammad prophesied?
43:61 Qur'ani. Baba Mtume ametabiri vitu vingi tu, lakini kuna hii moja ambayo ni alama ya kiyama ameitabiri. Kiza anasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi waja wangu mle wazuri.
43:61.
Na kwa kweli ye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa utabiri akasema, wakati tutamuona Nabii Isa ibn Maryam amerudi katika dunia, tusiwe na wasiwasi, ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia. Yaani yake haijasimama, kimeanza kutukaribia. Teremka mpe vitu baba.
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu msikifanyie shaka,
Tunaambiwa tusikifanyie shaka hicho kiama. Tukimuona Isa ibn Maryam amerudi, tujue kiama kiko karibu.
na nifuateni.
Na tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ni wafuasi wake.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Tena tunaambiwa hii ndiyo njia iliyonyooka, yaani Uislamu haina kona kona, imenyooka straight.
Sasa hapo ukifuata mtu, sisi venye tunasikia watu wa Ukristo, ukishafuata mtu ni kama unamwabudu.
Hapana, ni makosa kufuata mtu kumwabudu ni makosa, kwa sababu najua hapa Kenya kuna wafuasi wa Raila, kuna wafuasi wa Munyoro, kuna wafuasi wa Kalonzo, hawajamwabudu kaka. Usije ukatuweka katika chuo cha kike. Kufuata na kuabudu ni vitu mbili tofauti.
Unajua hapo unasema there's something called religion and politics.
Sawa, usije ukatuweka katika cha kike. Wewe unatuambia ngoja, kuwa mpole, kuwa mpole. Wewe umetuambia ukifuata mtu wewe umemwabudu. Kuna watu waliomfuata Nabii Musa alayhi salam ambao ni Banu Israeli. Tena Musa anawaeleza nifuateni, mimi nitawaongoza katika njia iliyonyoka. Hawakumwabudu Musa, walimwabudu Mungu. Yeye anakuwa ni kiongozi ametumwa na Mungu, na Mungu ameharamisha nabii yoyote asije akaabudiwe, kwa sababu yeye ndiye anafaa kuabudiwa. So kufuata nabii sio kwamba unamwabudu, hapana. Pole, lakini kama kuna theory ulienda ukafunzwa hivyo, pole, lakini
Okay, mi sina mengi sana la kusema.
una mengi sana. Mimi na swali moja ya mwisho, na swali moja ya mwisho alafu ni nini?
Mi siwezi nibishana na
Wala hakuna mabisha. Hatuwezi kuacha kazi zetu tukabishana, tunaelimishana. Mimi na swali moja. Wewe unaenda kanisa gani?
mimi nilikuwa naenda lakini saa hii siendi.
Kumbe hata wewe ni mtu uliacha kanisa. Kumbe wewe umeona huko hakuna uzima ukaacha. Sasa tunakuita katika Uislamu hutaki, na huko usachungulia ukaona uendi, ndio uendi. Mbona uliacha kwenda kanisa?
Unajua, concerning the denomination of nowadays, there's something leading people to stray, unaona. So I believe myself, mi nasomanga Biblia kwa nyumba and I also do the right thing, the laws of God.
So unawahusia watu aje wasiwe wanaenda kanisani wafanye kama wewe, wasome Biblia.
Kwenda kanisa si eti nimeacha kuenda, lakini nimeipause.
Oh, umepause, umeweka ile pause.
Nimeipause tu lakini
Kwa hivyo na wao pia wasimamishe pia kwa muda.
si eti nikipause nimeacha mambo ya Mungu. Bado naendelea. Wanasema, sisi tunasema God is with me and I'm the temple of God. Unaona?
Asante.
So not meaning that nikienda church ndo sasa nitaenda mbinguni.
Unasema wewe uliacha kanisa lakini hukuacha Mungu.
Asante. Amesema, anasema kusema aendi kanisani sio maana yeye yani yeye hataenda kwa Mungu. So kanisa maana yake anatueleza sio lazima, lakini yani anasema yeye ndio kanisa, yani watu wanafaa wamuende kwake.
Kanisa ni mimi.
Lakini asante sana, hata sitakuuliza swali lingine. Haya, karibu kaka. Yeye anaona uko na maswali. Pole pole, unajua nataka ni goja kidogo, rudi nyuma kidogo tu tukupate. Wanakuita nani?
Naitwa Frederick.
Eh?
Frederick.
Frederick. Frederick Muislamu, Mkristo?
Mkristo namba moja.
Mkristo namba moja. Kwani kuna Mkristo namba mbili?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Je, katika vitabu vyote kuna kitabu chochote kinaambia watu wakuwe Wakristo?
Hakuna kitabu kinaambia mtu akuwe Mkristo.
Asante. Na ulikuwaje Mkristo kama hakuna kitabu kilikuambia ukuwe Mkristo?
Mimi ni Mkristo. Na mtanipatia nafasi niseme chenye nilikuwa nataka kusema.
Hakusema utasema, si umekuja kuelimishana. Umeniambia wewe ni Mkristo na mimi nikakwambia ni Muislamu. Hatujakuja kubishana kaka, sikiza, tunaelimishana. Nikauliza ulitoa wapi Ukristo? Kwa mfano mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu Qur'ani imeniambia nikuwe Muislamu, Qur'ani 238. Sasa wewe ulikuwaje Mkristo? Kitabu gani kilikuongoza ukawa Mkristo? That is the knowledge people want to know. Sio kubishana, hapana. Anataka ajue ulikuwa Mkristo kwa sababu Biblia imesema mtu awe Mkristo. Mimi nimekuwa Muislamu, Qur'an imesema niwe Muislamu. So tunataka kuelewa, kuelimika. Hebu sikia inasemaje Qur'an?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pamba la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Angalia kitabu changu kinaniambia kuweni na nyinyi Waislamu.
Mimi pia nitakwambia hivi. Mimi ni Mkristo kwa sababu namfuata Mwenyezi Mungu. Na maandiko, nipatie tu nafasi nizungumze. Maandiko yote Biblia tunasema they are spiritually inspired. Kumaanisha kila neno ambalo liko kwa Biblia, hilo ni neno ambalo limetoka kwa Mungu.
Wale ambao waliandika Biblia walikuwa inspired by the Spirit of the Lord. Na mimi nitataka nijue ni nani aliandika Quran.
Ya Qur'ani ameuliza swali nzuri, ila swali yangu ameenda katika chini ya maji. Aliandika Qur'ani 80:11, alafu swali yangu bado hukunijibu, angalau nijue aliyekuambia uwe Mkristo na lakini nani ameandika Qur'ani 80:11? Na wewe utanipatia walioandika Biblia waliongezwa na Roho wa Mungu, si ndio hiyo fair?
Nitakupa
80:11.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Asivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Kwanza hii Qur'ani unauliza ni nasaha?
yani mawaidha.
Teremka baba.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asante. Asante.
Mawaidha haya
Yaani hii Qur'ani ameuliza.
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Ehe. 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 Imeandikwa na malaika. Tena ndio waandishi wa Mungu, malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mwenye anaripoti hiyo statement
waandishi malaika.
Tulia, goja kidogo. Goja, usiwe na pressure.
mwenye anaripoti hiyo statement
Sasa nitajibu huyu ama nitajibu huyu? Unajua Wakristo, mimi nataka muwe fair. Tukidili na mtu mmoja tumalize, tuje kwa wa pili, kwa sababu tukiweka najibu huyu najibu itakuwa kama siasa. Kaka amekuja like a gentleman, ameniuliza hii Qur'ani imeandikwa na nani? Nimemtolea Qur'ani imeandikwa na malaika, sawa eh? Na wewe ukaniambia Biblia imeandikwa na watu walikuwa inspired by the Holy Spirit. Sasa nataka a verse katika Biblia ambayo inasema Biblia imeandikwa na watu was inspired by the Holy Spirit. Mbona vitu vidogo?
Qurani hiyo kwanza,
Tulia sasa, sijui kama tena tumbadilishe huyu kwa sababu
Na mimi no, ngoja, hakuna
jibu hiyo ya Qurani kwanza, wachana Biblia.
goja. Sasa ukiona mumeanza hivi, ukiona mkianza hivi mwataka kuharibu.
tufanye hivi, tufanye hivi kidogo, tufanye hivi,
Tulia kidogo, tulia kidogo, kidogo tu, kidogo tu. Nataka tuongee na hawa Wakristo, tutulie. Mbona huyu anaongea wakati wewe umekuja, wakati yeye alikuwa hapa hakusema ana nafasi anataka.
Mimi sijakuwa hapo.
Sasa ni kama anakukoroga wewe, tuone hujui, si umalize alafu tumpe.
nimalize wakati wangu wa kusali.
Wacheni huyu amalize.
Wakati wangu wa kusali wa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu zinakaribia. Kwanza nimekuja hapa kujibu maswali mawili. Hayo maswali before niyajibu lazima tuweke maneno straight. Na nikitoka hapa, hawa ndugu zangu wawili Waislamu wanakuwa Wakristo.
Wala mimi sina tatizo.
Wanakuwa Wakristo.
Na ndio nikasema kuwa Mkristo mimi hata sina tatizo. Umesema tutakuwa Wakristo. Kabla nikuwe Mkristo, mimi nimekutolea mahali Qur'ani inasema tuwe Waislamu.
Nakutolea.
Andiko gani kwa Biblia inasema kuweni Wakristo?
Mchungaji ameanza kukusumbua.
Okay.
Tulieni kaka aweze kuconcentrate.
Twende tu pole pole.
Sasa tukimsaidia tena ni vibaya.
Twende tu pole pole.
Unataka msaada? Goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo ili isionekane kelele. Unahitaji msaada?
Okay, kuna kitu inaitwa preamble.
Goja kidogo, unahitaji?
Ngoja tu mimi niendelee vile naendelea hivi.
Unataka msaada?
Kitabu tu tunakupea kitabu.
Ngoja mimi niendelee vile naendelea hivi. Sasa kuna ndugu yangu ambaye ametoka hapa. Kuna ndugu yangu ambaye ametoka hapa before niingie. Amesema haendi kanisa. Na kuna kitu amesema denomination. Mungu ni mmoja. Na hata nyinyi Waislamu kuna vitu mbili ambavyo tunavutania. Yesu Kristo ambaye mnamuita Mtume Isa na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao watu wawili ndio tunavutania. Huyu ndugu wangu mwenye ametoka hapa amesema about denomination. Kitu ambacho kinamchukiza kwenda kanisa ni denomination. Unapata kanisa hapa pale pale, na haya makanisa yote kila mtu anavutia kwake, anataka.
Swali lako ni gani? Kwa sababu ni kulalamika, unalalamika.
Ngoja tu nipatie wakati nizungumuze. Nipatie wakati nizungumuze.
Acha kulalamika.
Nakupa dakika 5 kwa sababu nimekuuliza swali, wapi watu Biblia inasema tukue Wakristo? Umesema utatufanya Wakristo.
Hiyo najibu, hiyo najibu.
Si ungejibu hiyo alafu uje ya pili?
Hiyo najibu.
Hiyo ndio muhimu zaidi.
Unaona, I have to speak the way I'm giving kwa sababu ya hao watu wenye wako hapa.
Tupe andiko boss.
Hao watu ni Wakristo na Biblia inasema nyakati za mwisho utatokezea manabii wa uongo ambao watataka watu wangu watoke kwa Kristo wakuje kwa hiyo ng'ambo ingine.
Sehemu gani inasema? Unajua unaongea bila ushahidi. Wapi inasema kuna manabii wa uongo watatokea watoe watu katika Ukristo?
Hiyo maandiko nawapatia yote.
Si utupatie tukisoma tuende polepole.
Ngoja tu polepole. Nawapatia
Tunataka evidence. Kwanza Ukristo dini unianzie hapo, alafu sio Ukristo dini, wapi andiko inasema kuweni wa Kristo?
hiyo,
Tuende polepole ili tusome.
nitakupatia yote, nipatie tu wakati. Na tena
Tunaona kama mzee wetu anatoa maandiko, wewe utoi.
ngoja.
Toa maandiko boss, acha maelezo.
No, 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 no.
Cheki, ona, tunasaidiana, si ndio? Tunasaidiana, si ndio? Mtu akikuja hapa kuongea, ukimpatia wakati, mpatie wakati azungumze.
Lakini kwa evidence, sio maana ya kichwa.
Evidence na ndio maana nimewasema na wapatia na hii video isikuwe edited, hiyo fikia Kenya mzima.
Wala hakuna editing tu. Tena naambia hawa waende waangalie ni Salim Dawa, haikuwa editing. Kabla tujaenda mbali, kwa sababu naona una buy time iende. Wapi katika Biblia au Qur'an sehemu yote inasema kuweni wa Kristo? Hiyo tu, alafu tuende mbele.
Ndio nakwambia kuna kitu inaitwa preamble.
Si ndio tunasema asaidiwa tu.
Sasa yeye anasema tutamuonea. Si unaona, unajua sitaki ni mdhurumu, nataka tuende kwa pole pole.
Kuna swali hao watu escape na.
Ndio hiyo. Kwa sababu yeye anakimbia, ana buy time, wakati tuko na reality tunataka tujue ili tuende huko mbele.
Wacha niwaambie. Sawa.
Wapi katika maandiko inasema kuweni wa Kristo?
Nyamazeni tu, nyamazeni tu, nyamazeni tu. Then hiyo Bible pia nitakupatia hizo evidence zote.
Saa ngapi? Wakristo wenyewe wamechoka.
Ngoja,
Sasa sio tupatie, unaficha nini?
tutulie.
Sio wapatie Wakristo wajue. Hata mimi nataka kujua.
Nafasi basi.
Nipatie nafasi.
Nakupa nafasi.
Nipatie nafasi.
Nyamazeni Wakristo, tumpe dakika 3 tuone akitoa haya.
Ngoja, wacha nijibu maswali mawili ambayo yalinileta hapa.
Sasa utajibuje maswali hatujauliza? Sasa anasema amekuja kujibu maswali yenye nimemuuliza, ndio nataka ajibu.
Okay, ni wakati wangu.
Haya. Haya.
Hawa Waislamu wako na kitu ya nipatie nafasi nizungumze.
Haya, tumekupatia. Haya, nafasi ya kwako.
Nipatie nafasi nizungumze.
Songea uongee.
Haya, ongea.
Katika kitabu cha Genesis 1:18.
Nasoma.
Soma Genesis 1:18. Na hiyo swali yenye najibu, huyu ndugu yangu alikuwa anaambiwa, alisema ni Mungu watatu.
Moja itutulia.
Alisema ni Mungu watatu.
1:18 kitabu cha Mwanzo inasema, na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Soma tena.
Naingia 20.
Genesis 1:18.
18 ndio hii 18 hapa, ama
Ndio hiyo.
Kuanzia 18 eh?
usome yako.
Ama wacha nisome yangu sasa.
Soma.
Wacha nisome yangu.
Tusije tukachukua time kubwa, manake muda nao ndio huo.
Aha. Genesis 1:18 nasema hivi.
Inasemaje baba?
Na tumesema Mungu ni mmoja.
Si tumempa nafasi tena, anarudi Mungu mmoja. Hata nimenyamaza sasa, nimempatia, sija argue. Tunajaribu alete point. Unajua Wakristo wengi watasema huyu ameondolewa ati kwa sababu anajua.
Now ndio hii, ndio hii.
Sasa tunataka atupe.
Ngoja. Sorry, it was not 18:2. Genesis 1:2. The earth was formless and desolate. The raging ocean that covered everything was engulfed in total darkness, and the Spirit of God was moving over the water. The Spirit of God was moving over the water. God is one, but God is coming in three Trinity. God the Son, God the Father, and God the Holy Spirit.
Which verse? Which verse? Which verse?
Verse 2, chapter 2.
Na nimemuuliza wapi Ukristo wapi Ukristo, mtu akuwe Mkristo ananipatia mambo ya utatu. Sasa I don't know kama understanding yake iko wapi, sijaelewa. Sasa amechukua karibu 10 minutes.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nimejaribu. Haya, angalieni Wakristo, haya. Angalia time imekimbia, si tunaenda msikitini. Nimempa time na nikamwambia anipe andiko moja inayosema kuweni wa Kristo, ananitolea mwanzo.
Ndio hii.
So hapana. Kesho tutakuja, kama atakuja atauliza. Unajua sikutaka nimnyime kwa sababu mlisema nimpatie. Sasa hii tunaenda kuswali magharibi na wewe nakupeanga nafasi, sikunyimangi.
Kuna swali moja.
Wewe ukija nitakupa. Mzee angekuja mapema ningempa. Huyu ningemnyima, huyu ningemnyima angesema Waislamu wameninyima, lakini tumempatia nafasi hajatoa. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho inshallah. Kesho, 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 kesho. Kesho. Sasa mimi nimempatia hanipi.